Huwa kila siku nawaambia kwenye channel hii, mwanaume hutakiwi kuendekeza hisia. Inawezekanaje mwanaume unatawaliwa na hisia? Kwa nini unashindwa kuicontrol akili yako? Mimi bado hainiingia akilini. Inawezekanaje mwanaume ukalala na dada yako? Inawezekanaje mwanaume wa kweli kabisa ukalala na mwanafunzi? How? Inawezekanaje mwanaume ukalala na mke wa mtu? Bado mimi namuona huyu si mwanaume ambaye amekamilika kiakili. Akili yako bado haipo strong. Unawezaje ukalala na watu ambao si hadhi yako? Mwanaume, inawezekanaje ukalala na mwanamke yeyote anayekuja mbele yako? Kwa nini usijipe thamani? Tunapenda wengi kuambia wasichana wajipe thamani, wasilale na kila wanaume, tukiamini kwamba wanagawa miili yao. Sasa kwa nini wewe mwanaume unalala na kila mwanamke? Je, hauthamini akili yako? Hauthamini mwili wako? Hauthamini sperm zako? Tunajua wanaume tumeumbiwa tamaa, lakini mwanaume kamili ameumbwa na akili ambayo ilikuwa imesimama. Niwaambie tu, hakuna tuzo ambayo atapewa mwanaume kwa kulala na wanawake wengi. Hiyo tuzo hakuna. Tuzo pekee ambayo nitakwambia hapa mbele utakayopata ni maradhi. Madhara ya magonjwa hayo ya zinaa yanafahamika ukiacha ukimwi. Utashindwa kupata watoto kama mwanaume mbeleni kwa sababu unaendekeza kudeposit kila sehemu. Wewe unachukua mchi unatwanga, utakutwanga vinu vingapi? La pili, utazaa hovyo, utakuwa na watoto wengi. Kwa nini upate watoto ambao utashindwa kuwahudumia au upate watoto ambao mama zao utawatelekeza? Kwa nini? Kwa nini usijiheshimu ukafunga kutotengeneza damu ambazo zitaenda kusafa huko duniani? Wewe kama mwanaume unashindwa kujizuia kwa tamaa ya mwili, unaenda kila kulala na mwanamke kila unayemuona. Sio sifa kuwa na watoto wengi ambao hawana mwongozo wa familia. Huna uwezo wa kuwalea, huna uwezo wa kuwahudumia, huna uwezo wa kuwafikia, huna uwezo wa kuwapa mapenzi kama baba. Kwa nini? Binafsi nawachukulia wanaume ambao wanasema wanawake ni chombo cha starehe ni kama wanaume ambao akili yao haijakuwa bado, wanawaza vitu vidogo sana, bado uwezo wao kufikiri ni mdogo. Nikupe swali. Je, ukiona gari limepaki linafanana na gari lako, wakati wewe gari lako umeliacha nyumbani, utachukua funguo yako kwenda kulifungua? Jibu ni hapana, hata kama funguo yako itakuwa inafungua lile gari. Hiyo ndio maana halisi ya kutumia akili yako. Umejua kabisa lile ni gari kama langu, lakini ukuchukua funguo yako kwenda kufungua. Ndio kwa wanawake hivyo hivyo. Mwanamke wako umemwacha nyumbani, umekutana naye barabarani, ushamuona ni anafanana kama wa nyumbani, lakini huwezi ukachukua funguo yako kwenda kuitumia kufungua gari ambayo sio yako. Utasababisha madhara, ukaitiwa mwizi na ikatokea taharuki. Sasa kwa nini unaenda kwa kila mwanamke unataka kuitumia? Hiko kitu hakifai. Wanasema second look is the best look. Ukishaona majaribu mara ya kwanza, usirudi tena kumwangalia. Sawa, ushatoka hivi umemuona msichana, jicho la kwanza ukigeuza, ukiangalia second look, upande huo ndio the best look, endelea na mambo yako mengine. Sifurahishi sana na wanaume wa aina hii ambao hawanashindwa kuicontrol akili yao na kuendesha kimapenzi. Hutojua madhara yake ya kulala na wanawake wengi kwa muda huu, utakuja kujua baadaye. Haifai. Mimi ni Bully Chandy, Rude Vanes Roy, mwana wa kizamani, the old school boy.